Kaja kina Alimamu Nawawi na kina Ibnu Hajar wakazungumzia kuwa hadithi dhaifu hata katika fadhailul a'mali waweza kufanya nini? Waweza kutumia fadhailul a'mali. Leo la kusikitisha, utakuta Ramadhani pana hadithi mtu aitoa msikitini, mfano ala sabili mathal bana, baada ya kufungua saumu kileta dua fulani bwana ni uzuri zaidi. Utamkuta mtu ampanda mimbar hupinga, ni bida hiyo dua, hadithi yake ni dhaifu. Sasa swali hivi, kina Imamu Nawawi kusema kuwa hadithi dhaifu huweza kutumika katika fadhailul a'mali, hivi kina Imamu Nawawi hawamu wote? Hivi kina Ibn Hajar kuwawekea sharti, maana Ibn Hajar akija naye aliweka sharti nne zile, ile hadithi dhaifu utaitumia vipi katika fadhailul a'mali? Maana yake ikija hadithi ni dhaifu, imekuelezea jambo jema wewe kulifanya, waweza kutumia, lakini kwa sharti isiyo imekhalifu hadithi nyingine. Yani maana yake kama mfano ukisema la haula wala quwata mara fulani utapata thawabu fulani, sio? Isije ikawa kuna hadithi sahihi yakataa lile jambo, haufai kutumia ile hadithi dhaifu hata kama fadhaila, kwa sababu tayari kuna hadithi cha ishakataa. Lakini ikiwa hakuna hadithi ya kukataa, ni amali bora. Nyuradi ngapi zimestopishwa msikitini kwa sababu hadithi nini? Ni dhaifu. Mtu tu ameketi leta la haula wala quwata illa billah, mwambie ah bwana bosi, hiyo hadithi nini? Ni dhaifu. Natija yake atafanya nini? Atainuka atoke zake msikitini. Kumbe ile hadithi nikiketi kila wiki nikisema la haula dhaifu, umemtoa wapi? Msikitini. Alikuwa akifanya nini? Akisema la haula wala quwata illa billah, kisha kila baada ya swala wewe umemfuata, mwambie bwana, hiyo hadithi ni dhaifu. Kwa hivyo tukiangalia natija, utaona mtu ameacha kuleta uradi ambao kwamba ni thawabu kwa sababu ya neno lako la juu kwa juu. Lau ungeliketi ukamwambia, lakini wanazuoni wamekubali, wanazuoni wameruhusu ifanywe hivi, wanazuoni wamesema hivi, wamesema hivi. Maala asafi shadidi, ni juradi nyingi.